Reli hii itakuwa na mwendo kasi wa kilomita 160 kama vipande vingine, lakini vile vile kwa maana ya passenger train, lakini itakuwa na mwendo wa kilomita 120 kwa treni yetu ya mzigo, na uzito kwa maana ya uwezo wa treni ni XL 35. Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Rais, hatujabadilisha standard zetu, standard zetu zitakuwa ni zile zile. Kwa sababu wakati mwingine kuna kuwepo na discussion kwamba huku kuna mkandarasi wa Kichina, huku kuna mkandarasi Uturuki, na wa kwanza ilikuwa Uturuki na Ureno. Sasa hapo itakuwaje standard? Lakini kwa standard ambayo tumejiwekea ni kwamba mjenzi hawezi kubadilisha standards, zinakuwa ni zile zile. Kipande hiki tunachosaini leo ni sehemu ya awamu ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza yenye umbali wa kilomita 1596 ikijumuisha na njia za kupishania, lakini kwa maana ya njia kuu ni 1219 na njia za kupishania kilomita 377, ambao Mheshimiwa Rais katika awamu hii ya kwanza tumegawanywa kwa vipande vitano, kwa maana ya kipande cha kutoka Dar es Salaam Morogoro ambao ni kilomita 300, na ujenzi huu mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais umeshafikia asilimia 95, na sehemu kubwa Mheshimiwa Rais tuliobakiza ujenzi ni ule wa kutoka Ilala kuingia bandarini. Na kipande hiki Mheshimiwa Rais kama tulivyoweza kutoa ripoti huko awali kinagharimu dola bilioni 1.215 ambayo sasa na trilioni za Kitanzania trilioni 2.7. Kipande kingine Mheshimiwa Rais kinachoendelea katika ujenzi ni kipande cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora Singida ambao kina kilomita 422, na ujenzi wake mpaka sasa hivi tunapozungumza umefikia asilimia 77, na gharama ya kipande hiki ni dola milioni 1.93, trilioni 4.4. Katika ujenzi unaoendelea wa vipande vitatu mpaka sasa serikali tayari ilishalipa jumla ya trilioni 5.34, lakini hiyo ni malipo mpaka mwezi wa Novemba. Na ninapozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais, mkandarasi hatudai pesa yoyote. Yaani yeye ndio tunayemdai kazi. Lakini vile vile hata kwa mkandarasi wa kutoka Mwanza kwenda Isaka hadai pesa yoyote ile, yeye ndio tunayemdai kazi. Katika ujenzi huu unaenda bega kwa bega. Najua jambo hili liko kwa upande wa TANESCO, tunashirikiana nao, lakini sisi ndio watoaji pesa. Tunaenda bega kwa bega na ujenzi wa mfumo wa umeme tunaoshirikiana wenzetu wa shirika la umeme la TANESCO na tunajenga njia ya kupitisha umeme kilovoti 220 ambao kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kimeshaisha asilimia 100, lakini kwa maana ya kipande cha pili kiko asilimia 48 mpaka sasa hivi katika ujenzi wake. Na hapo tumeshaanza tayari assessment ya kuanzia Mwanza kuja Isaka, na imani kwamba baada ya kusaini leo wenzetu sisi na wenzetu wa TANESCO tutaanza tena kutoka Makutupora sasa kwenda Tabora.